Relationship with Jesus and a strong relationship
Jenga mahusiano yako na Yesu na mahusiano imara na Yesu.
with Jesus. It's only this can make you to look better
Ni hicho tu kinachoweza kufanya uonekane bora
and to look different with them.
na kuonekana tofauti na wao,
Praise God, hallelujah. Because if you have a strong relationship with Jesus, your home is heaven.
kwa sababu ukiwa na mahusiano imara na Yesu, nyumbani kwako ni mbinguni.
Meaning, you will have money, car, and all wealth.
Manake utakuwa na fedha, magari na utajiri wote,
Praise God, yeah. And heaven you will enter.
na mbinguni utaingia.
That's the difference.
Hiyo ndio tofauti.
But the difference is,
Lakini tofauti ni
you become better more than them because of after the end of your life,
unafanyika kuwa bora zaidi yao, kwa sababu baada ya mwisho wa maisha yako
you are going to see heaven.
unaenda kuiona mbingu.
This makes you different.
Hicho ndio kinachofanya uwe tofauti, uonekane tofauti.
But not a car, but not house, but not the thing of this world.
Lakini sio magari, sio nyumba, sio vitu vya dunia hii.
My dear, seek him with all of your heart.
Rafiki yangu, mtafute kwa moyo wako wote, haijalishi kile ulicho nacho, usibakie kwenye vitu vya dunia hii.
No matter what you have, don't remain in the things of this world. Focus on Jesus. It's only this can make you to look better.
Ni hicho pekee yake inaweza kuonekana kukufanya uonekane bora.
When someone tells you,
Kama mtu atakwambia
"Are you better?"
naonekana vizuri,
When you know how much you love Jesus, say, "I'm better."
unapojua ni kwa kiasi gani unampenda Yesu, unasema mimi ni bora.
When he will ask you,
Atakapokuuliza
"What makes you to look better?"
nini kinachokufanya uonekane kuwa bora,
Because I accept Jesus to be my Lord and Savior.
ni kwa sababu umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi.
Praise God. This can be a best answer to them.
Hilo ndio itakuwa jibu bora kwao,
Because if you say, "I'm look better
kwa sababu kama unasema naonekana vizuri ama bora kwa sababu ya gari
because of car, all V8,"
au gari lile la V8,
that will tell you, I have my friend
watakwambia nina rafiki yangu
is selling drug.
anauza madawa kulevya,
He has this car V8 80.
ana hizi gari za V8 kama 8 hivi.
If you tell them, "I'm better, you have seen the house I'm living,"
Kama ukiwaambia mimi ni bora, unaona nyumba ambayo naishi, watakujibu
they will answer you. I have my friend,
nina rafiki yangu
is a very drunk man
ni mlevi sana na mtu wa wanawake.
and a womanizer. Ana magorofa kama haya makubwa, kila mji na London yanayo. It will be shame to you.
Itakuwa ni aibu kwako,
It will be very shame to you.
itakuwa aibu sana kwako, aibu sana
Very shame. If you tell them,
ukiwaambia
"I'm better, I'm favored, because God gave me a nice husband
mimi ni bora, nina kibali kwa sababu Mungu amenipa mume mzuri
and a handsome husband,"
na mwanaume mzuri, watakwambia
they will tell you. I have my sister,
nina dada yangu,
when I compare you and her husband,
nikikulinganisha wewe na mume wake,
you are like Kinyago.
wewe ni kama kinyago.
Praise God. So what makes us to look better?
Kwa nini ambacho kinakufanya uonekane vizuri?
It's only Jesus make us to look better.
Ni Yesu pekee yake anatufanya tuonekane kuwa bora.
It's only knowing Jesus makes us to look better. It's only knowing Jesus makes us to look better.
Ni pale tu unapomjua Yesu ndio anatufanya tuonekane ni pale tunapokuwa na mahusiano mazuri na Yesu anatufanya tuonekane vizuri.
It's only having relationship with Jesus make us to look better. Praise God. So if Jesus
Kwa hiyo kama Yesu anatufanya tuonekane bora,
make us look better, it's better, my dear sons and daughter, to be more unto Jesus, because what we know is only Jesus can make us look better.
ni afadhali rafiki wangu na mabinti kuwa zaidi ndani ya Yesu, kwa sababu nini tunachojua ni Yesu peke yake anaweza kutufanya tuonekane vizuri.
If you have Jesus, you are better more than anything.
Ukiwa na Yesu wewe ni mzuri zaidi yao.
If you know Jesus, you are better more than anything.
Ukimjua Yesu wewe ni zaidi kuliko kitu chochote.
If you love Jesus, you are better more than the people of other world.
Ukimpenda Yesu mzuri kuliko watu wa dunia hii.
If you walk in Jesus, you look better more than other people.
Ukimjua Yesu unaonekana mzuri kuliko watu wa dunia hii, kwa sababu unaishi katika nyumba ya kibingu.
Praise God, because you are living in heaven home. Don't allow the voice of your car
Usiruhusu sauti ya gari yako kukuambia wewe ni bora.
to tell you you're better. You are not better because of the things of the flesh.
Wewe sio bora kwa sababu ya vitu vya mwili.
Don't allow your husband To tell you, "Oh, my wife, I'm favored to have you."
Usiruhusu mume wako Kukwambia, "Oh, mke wangu, ni kibali kuwa na wewe."
It's a lying.
Ni uongo.
You know, men talk too much.
Unajua wanaume wanaongea sana
And the women talk too much.
na wanawake pia wanaongea sana.
So you can find your wife telling, "Oh my God, I praise God.
Kwa hiyo utaweza kukuta mke wako na kuambia, "Oh,
Oh my God, oh my God, I praise God for having you, my nice husband."
oh, Mungu wangu, namsifu Mungu kwa kuwa na wewe mume wangu mzuri."
Praise God to have Jesus.
Msifu Mungu kwa sababu na Yesu.
Just know you're favored because you have Jesus.
Unatakiwa ujue kwamba una kibali kwa sababu na Yesu.
I don't know if you understand it. Praise God again.
Sijui kama unaelewa
The beauty of Jesus in your life is more than anything.
uzuri wa Yesu kwenye maisha yako ni zaidi ya kitu kingine chochote.
Praise God, hallelujah. Remember, we should not focus
Kumbuka, tusiwe na mlengo
to find a joy in the thing of this flesh.
kutafuta furaha kwenye vitu vya mwili.
There's no way we can get joy there.
Hakuna namna unapopata furaha kule.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Genuine joy is living inside Christ.
Furaha halisi inaishi ndani ya Kristo.
I want to shift your mind.
Nataka kuhamisha akili yako.
Shift your mind.
Kuhamisha akili yako.
Because there are many demonic teaching that are going on over the world.
Kwa sababu kuna mafundisho mengi ya kipepo yanaendelea ulimwengu mzima.
They're confusing the people of God.
Yanachanganya watu wa Mungu.
They're confusing the Christianity.
Yanawachanganya Wakristo.
Christianity now will look good because of having things of this world.
Wakristo sasa tunajiona kama tuko vizuri kwa sababu ya kuwa na vitu vya dunia hii.
We think we are chosen before God because of the things of this world.
Tunafikiri tumechaguliwa mbele za Mungu kwa sababu ya kuwa na vitu vya ulimwengu huu.
And we forget even the evil people there in another world.
Na tumesahau kwamba hata watu waovu katika ulimwengu mwingine wana vitu vingi vya dunia hii.
They have many things of this world. My dear, my dear,
Rafiki yangu, rafiki yangu,
don't allow the pride to take your heart.
usiruhusu kiburi kichukue nafasi kwenye moyo wako.
Don't allow the pride to take your heart.
Usiruhusu kiburi kichukue nafasi kwenye moyo wako.
Don't allow it.
Usiruhusu.
Money can give you pride.
Fedha inaweza kukupa kiburi.
Car can give you pride.
Magari yanaweza kukupa kiburi.
And other things can give you pride.
Na vitu vingine vinaweza kukupa kiburi.
Remain in Christ.
Bakia ndani ya Kristo.
Be deep in.
Uwe ndani zaidi.
No matter how many times God will perform miracle to you,
Haijalishi ni mara ngapi Mungu atafanya miujiza kwako.
if you are beauty, just know you're beauty because of Jesus.
Kama ni mzuri unataka ujue kwamba ni mzuri kwa sababu ya Yesu.
Praise God, hallelujah. It's only. That's why you should not complain.
Ni hicho peke yake, ndio maana usilalamike.
If you believe in Christ
Ukiamini katika Kristo na unampenda Yesu, usilalamike.
and you love Jesus, don't complain. Things will follow you.
Vitu vitakufuata.
Your relationship
Mahusiano yako
is strong more than anything.
ni imara kuliko kitu kingine chochote.
There's a life
Kuna maisha
in being more to Christ,
kuwa zaidi ndani ya Kristo,
more than being more to the things of this world.
zaidi ya kuwa zaidi ndani ya vitu vya dunia hii.
My dear, remember where you're coming from.
Rafiki yangu, kumbuka wapi ulikotokea.
Remember how heaven is your home.
Kumbuka mbinguni ndio nyumbani kwako.
Remember where the source of your breathing.
Kumbuka nini chanzo cha pumzi yako.
You're breathing now.
Unapumua sasa.
Why you allow the things of this flesh to drive you?
Kwa nini unaruhusu vitu vya dunia hii kukuendesha?
Why you allow the things of this flesh to make you look better?
Kwa nini unaruhusu vitu vya dunia hii kufanya uonekane kuwa bora?
Why you complain because you don't have money?
Kwa nini unalalamika kwa sababu huna fedha?
Why you complain because you don't have a job?
Kwa nini unalalamika kwa sababu huna kazi?
Why you complain because your car is broken?
Kwa nini unalalamika kwa sababu gari limevunjika?
My dear, keep rejoicing.
Rafiki yangu, endelea kufurahia kwa sababu zawadi ulionayo,
Because the gift you have, the gift of the Holy Spirit,
zawadi ya Roho Mtakatifu
and the gift of the begotten Son,
na zawadi ya mwana pekee,
begotten Son Jesus,
mwana pekee Yesu,
begotten Son of our Father,
mwana pekee wa Baba, Baba yetu, anaishi ndani yako.
is living in you. It's living in you.
Anaishi ndani yako.
When someone is telling you you are shining,
Kama mtu anakuambia Unaangaza, muulize,
Ask him, why you are telling me I'm shining?
kwa nini unaniambia ninaangaza?
So no, I see. I see you.
Sema hapana, nakuona unaangaza
I see you shining. Because I see cars, a house.
kwa sababu naona magari na nyumba.
So no, those things can never make me to shine.
Sema, mwambie hapana, hivyo vitu vyote haviwezi kunifanya mimi niangaze.
But if you see me shining, it's because someone is living inside of me.
Lakini ukiniona ninaangaza ni kwa sababu kuna mtu anaishi ndani yangu.
Oh my God. Praise God. Look at me clearly.
Niangalie vizuri, niangalie vizuri.
Look at me clearly. You don't see me clearly.
Hauniona, haujaniona vizuri.
Go into the spirit.
Ingia katika roho, utajua kwa nini naangaza.
You will know why I'm shining. I'm shining because Jesus is living inside of me.
Ninaangaza kwa sababu Yesu anaishi ndani yangu.
There is no value in the things of the flesh.
Hakuna thamani kwenye vitu vya mwili, hakuna thamani.
There's no value. No matter how many times God will perform miracle.
Haijalishi ni mara ngapi Mungu atafanya miujiza.
Yes, we know miracle is for us.
Ndiyo, tunajua miujiza ni kwa ajili yetu,
And God can make a way that there's no way.
na Mungu anaweza kufanya njia mahali pasipokuwa na njia.
I believe it.
Naamini hivyo.
As you know, if you're a mother to your child, always you will stand to surprise your child.
Unajua, kama unavyojua, kama ni mamako, wewe ni mama kwa mtoto, wakati wote utasimama kumshangaza mtoto wako wakati wote, na chakula kizuri, viatu vizuri
Always. With a nice food, nice shoes, nice clothes.
na nguo nzuri.
This is where we are before God.
Hivyo ndivyo tulivyo mbele za Mungu.
But the value of your child to you
Lakini thamani ya mtoto wako kwako
is only when he respects you.
ni pale anapokuheshimu.
Praise God, hallelujah. So it's all our value.
Kwa thamani yetu
It's only when we respect Jesus and we acknowledge Jesus.
ni pale tunapomheshimu Yesu na tunamtambua Yesu.
Praise God, hallelujah. My dear, don't complain.
Rafiki yangu, usilalamike.
I'm not fighting and I'm not telling you to tell you you should not have money.
Mimi sipambani na sikwambii kwamba usiwe na fedha.
No.
Hapana.
Money is ours.
Fedha ni zetu,
Because God is the author of all everything.
kwa sababu Mungu ni mwanzilishi wa kila kitu.
God is ours.
Dhahabu ni zetu.
Praise God, hallelujah. So God can multiply us.
Kwa Mungu anaweza kutuzidisha,
But let us enter inside.
lakini acha tuingie ndani.
We acknowledge God.
Tunamtambua Mungu,
We acknowledge His love.
tunapendelea, tunatambua upendo wake.
When we look inside, we have a strong relation with Him.
Tunapoangalia ndani, tunakuwa na uhusiano imara na yeye,
We are talking to Him.
tunaongea naye,
Or we are rejoicing or praising God because of things of this world.
au tunafurahia, tunamsifu Mungu kwa sababu ya vitu vya dunia hii.
My dear, we are in danger.
Rafiki yangu, tuko kwenye hatari
Nowadays, church
sasa, kanisa sasa hivi na watu wa Kristo
and the Christian people, they complain God a lot and they are born again.
wanamlalamikia Mungu sana na wameokoka.
We complain a lot.
Tunalalamika sana,
We are going to the church
tunaenda kanisani
because we want God to do something.
kwa sababu tunataka Mungu afanye kitu fulani.
God is our Father.
Mungu ni baba yetu, atafanya kwa ajili yetu, atafanya chochote tunachotaka, atafanya chochote tunachohitaji, atafanya
He will do for us. He will do whatever we want. He will do everything we need. He will do everything we are praying for.
chochote tunachoomba, atafanya.
He will do. But all the things will never make us to look better.
Lakini vitu vyote haviwezi vikatufanya tuonekane vizuri.
It's only we look better.
Tunaonekana vizuri tu
It's only when we have a strong relationship with Jesus.
ni pale tunapokuwa na mahusiano imara na Yesu Kristo.
It's only we become different with others.
Ni hapo ndipo tunafanyika kuwa tofauti na watu wengine,
Through relationship. Praise God, hallelujah. Because in Him, we have the eternal life.
kwa sababu ndani yake tuna uzima milele.
Praise God. The heart of the people in other words,
Mioyo ya watu katika ulimwengu mwingine wako kwenye giza kweli,
they're in dark indeed. They're in dark indeed.
wako kwenye giza kweli,
They're in dark and deep dark.
wako kwenye giza kweli.
My dear, look inside of your heart.
Rafiki yangu, angalia ndani ya moyo wako.
What makes you to look better?
Nini kinachokufanya uonekane vizuri?
Why you change your character?
Kwa nini unabadilisha tabia yako?
Why?
Kwa nini?
Because God bless you, because God give you a husband.
Kwa sababu Mungu amekubariki, kwa sababu Mungu amekupa mume.
You know, you can see a ladies, she can pray, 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 pray.
Unajua unaweza kuona wanawake anaweza kuomba, naomba, naomba.
And she can look, she's not favored before God.
Na anaweza kuonekana kama hajapata kibali mbele za Mungu kwa sababu yuko peke yake.
Because she's alone. When God give her husband,
Mungu anapompa mume
automatically she changed even to walk.
moja kwa moja anabadilisha hata kutembea.
Kama alikuwa anatembea kwa adabu hivi, akishapata mke anafanya hivi, mume anafanya hivi. That's the biggest problem.
Hilo ni tatizo kubwa.
Praise God, hallelujah. We saw you in those days before entering the marriage,
Katika siku hizo kabla hujaingia kwenye ndoa,
the way you used to walk.
jinsi ulikuwa unatembea, ulikuwa unatembea vizuri,
Good. But after having a husband,
lakini baada ya kupata mume
like this, like this.
unatembea kwa madoido.
You people,
Ninyi watu,
praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Change your walk
badilisha mwendo wako,
because Jesus has taken place in your heart.
kwa sababu Yesu amechukua nafasi kwenye moyo wako.
And if someone is saying,
Na kama mtu amelisema,
why don't you change to walk?
kwa nini umebadilisha kutembea?
That the joy of the Lord is driving my heart.
Useme furaha ya Bwana inaendesha moyo wangu.
The joy of the Lord is driving my heart.
Furaha ya Bwana inaendesha moyo wangu.
It's driving my soul.
Inaendesha inaendesha roho yangu.
It's driving my spirit. It's driving my mind.
Inaendesha akili yangu.
Oh my God.
Oh Mungu wangu, nimebadilisha mwendo wangu.
It's changing my emotion. Oh, when you see me walking like this, it's because someone inside of me is telling me to walk like this.
Unaponiona natembea hivi, ni kwa sababu kuna mtu ndani yangu ananiambia nitembee hivi.
I'm walking in my madoido style.
Natembea kwa madoido style, ni kwa sababu ya Yesu.
It's because of Jesus. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. But don't allow the things of the world to turn you.
Lakini usiruhusu vitu vya dunia vikugeuze.
Still, Jesus, he needs your heart.
Bado Yesu anahitaji moyo wako.
Still, he needs your heart.
Bado anahitaji moyo wako.
When you see this message coming to you, still Jesus, he said, I need your heart.
Unapoona ujumbe unakuja kwako, bado Yesu anasema anahitaji moyo wako.
Praise, he need your heart.
Anahitaji moyo wako.
He need your soul.
Anahitaji nafsi yako.
Because he knows why.
Kwa sababu anajua kwa nini.
Because there are many teaching now.
Kwa sababu kuna mafundisho mengi sasa yanadanganya mioyo yetu
Deceive our heart. And it makes us to look better because of the things of this world.
na kutufanya kuonekana bora kwa sababu ya vitu vya dunia hii.
That the end of the things of this world.
Kuna mwisho wa vitu vya dunia hii, lakini hakuna mwisho
But there is no end of your relationship between you and Jesus Christ.
wa mahusiano yako kati ya wewe na Yesu.
There's no end, my dear.
Hakuna mwisho rafiki yangu.
There's no end of relationship.
Hakuna mwisho rafiki yangu.
This relationship is an internal relationship.
Haya mahusiano ni mahusiano ya milele.
Relationship makes it look better.
Mahusiano haya yanakufanya uonekane bora.
This relationship makes it look different from others.
Ya mahusiano yanakufanya uonekane tofauti na watu wengine.
Christian
Ukristo,
people, they are dying daily.
watu wanakufa kila siku,
Dying spiritual.
wanakufa kiroho.
Blessing is killing Christianity.
Baraka zinawaua Wakristo.
Car, money is killing their spiritual life.
Magari, fedha zinaua maisha yao ya kiroho.
Nowadays, Christian, they are going for church to seek a miracle.
Siku hizi Wakristo wanaenda kanisani kutafuta miujiza.
If you know Jesus, miracle is available.
Kama ukimjua Yesu, miujiza inapatikana.
You can't pray the first about a miracle.
Kama unalalamika kwa sababu ya miujiza,
Because miracle is something you don't expect.
kwa sababu miujiza ni kitu ambacho hukitarajii.
Miracle is something you don't expect.
Miujiza ni kitu ambacho hukitarajii.
You find it
Unatukuta tu imetokea.
happen. But miracle is not our qualification.
Lakini miujiza Sio kufuzu kwetu kumjua Yesu.
to know Jesus. Check inside of your heart.
Kagua ndani ya moyo wako.
God will never stop to perform miracle.
Mungu hataacha kufanya miujiza.
Jesus is said one word.
Yesu alisema neno moja,
It was a very touching word.
lilikuwa ni neno la kugusa sana.
He said,
Alisema,
he was reminding the Pharisees.
alikuwa anakumbusha Mafarisayo.
Alisema baba zenu wakati ule waila mana, walikula muujiza wa mana wakafa. So meaning the miracle of God can make you to die.
Kwa maana yake ni nini? Maana yake miujiza Mungu inaweza kufanya ufe.
He said Jesus, see, baba zenu walila mana jangwani wakafa.
Alisema Yesu,
What the meaning of manna?
nini maana ya mana?
It was a miracle food.
Kilikuwa ni chakula cha miujiza.
The people of Israel was crying.
Watu wa Israeli wanalia, walisahau upendo wa Mungu, walisahau,
They forget the love of God. They forget it. They forget the relationship.
walisahau mahusiano, walibakia.
They remain. Oh, Moses, tell your God,
Musa, mwambie Mungu wako, hatuwezi kwenda popote mpaka tumekula na kunywa.
we cannot go anywhere until we eat and drink. We cannot.
Hatuwezi.
If he's a living God, tell him to bring food to us.
Kama ni Mungu anayeishi, mwambie kuleta chakula kwetu,
Tell him.
mwambie.
God is said,
Mungu akasema miujiza ni mvua kwa watu wa Mungu, nitafanya.
the miracle is a rain for the people of God. I will do it. After eating,
Baada ya kula, nini kilifuata?
what the next? They die in the desert.
Wakafa jangwani.
So it's very easy to die in your miracle
Kwa ni rahisi sana kufa ndani ya muujiza wako kama hauko makini.
if you're not careful. It's very easy to die in a miracle if you're not careful.
Ni rahisi sana kufa ndani ya muujiza wako kama hauko makini.
Many Christians, they die now spiritually in their miracle.
Wakristo wengi wanakufa sasa kiroho ndani ya miujiza yao,
In their miracle.
ndani ya miujiza yao.
Many men of God, they are dying now in their miracle.
Watumishi wa Mungu wengi wanakufa sasa ndani ya miujiza yao.
That's why Paul is saying,
Ndio maana Paulo alisema
mulianza kwa roho mkamaliza kwa mwili. Nothing can make you to finish in flesh
hakuna kinachoweza kumaliza katika mwili kama sio vitu vya mwili.
if it's not the things of the flesh. So kwa maana kwamba walianza kwa roho wakamaliza kwa mwili. Kwani kwa maana yake walipoanza kwa roho walikuwa hawana kitu, baadaye walipokuwa wamefika katika roho Mungu akawabariki vitu vya mwilini, akawabariki wao, wakaacha mambo ya roho wakaambia vitu vya mwilini. Praise God, hallelujah. Praise God. It's very easy to die because of the things of the flesh.
Ni rahisi sana kufa kwa sababu ya vitu vya mwili.
Change your heart.
Badilisha moyo wako.
As I told you, the miracle is a rain for the people of God.
Kama nilivyokuambia, miujiza ni mvua kwa ajili ya watu wa Mungu.
He cannot stop from miracle to you.
Hawezi kuacha kufanya miujiza kwako.
And the first miracle, he gives you free breathing.
Na muujiza wa kwanza, amekupa pumzi bure,
You're breathing free.
unapumua bure.
Praise God, hallelujah. Are we together? It's the first miracle.
Huo ndio muujiza wa kwanza.
Praise God, hallelujah. First miracle, he makes you to breathe freely.
Muujiza wa kwanza anakufanya kupumua bure.
So meaning, the miracle is a rain.
Kwa maana yake muujiza ni mvua.
I'm not against the miracle.
Mimi sijasimama kinyume na miujiza.
God is a miracle worker to his children.
Mungu ni mtenda miujiza kwa watoto wake,
But be very careful.
lakini uwe makini.
The people of Israel, they die in the desert.
Wana wa Israeli walikufa jangwani.
The miracle of God make them to die in the desert.
Miujiza ya Mungu iliwafanya wafe kule jangwani.
They forget relationship.
Walisahau mahusiano.
There are many men of God, they die in the desert now.
Kuna watumishi wa Mungu wengi wanakufa jangwani sasa, wanakufa kwa sababu ya mavuno,
They are dying because of harvest, because of wealth.
kwa sababu ya utajiri.
That's why I'm careful.
Ndio maana niko makini.
Why I'm careful?
Kwa nini niko makini?
Because when you read the Bible, the word must help you, must change you, not change others.
Kwa sababu unaposoma Biblia, neno lazima likusaidie, lazima likubadilishe, sio kuwabadilisha wengine.
When you read, first must change you before changing others.
Unaposoma Biblia kwanza lazima likubadilishe wewe kabla ya kuwabadilisha wengine.
So I realize
Kwa nimetambua
many servants of God, they are dying in the desert because of wealth,
watumishi wa Mungu wengi wanakufa kwenye jangwa kwa sababu ya utajiri, fedha,
money, offering,
sadaka, mafungu ya kumi.
tithes. Tithes make man of God.
Mafungu ya kumi wafanya watumishi wa Mungu
Oh my God, oh my God. To look they are favored.
kuona kwamba wana kibali.
Mimi hata nikiacha kuhubiri kazi nina hela. Nafanya hii kazi kwa sababu ni ya wito tu. Praise God. Are you hearing me? Why?
Kwa nini?
Money.
Fedha, fedha.
Money. When they used to start a ministry, they such a humble, strong, rebuke the sin in the church.
Walipokuwa wanaanza huduma walianza kwa unyenyekevu. Walikuwa imara, walikuwa wanakemea dhambi kwenye kanisa.
Rebuke the sin in the church.
Walikuwa wanakemea dhambi kanisani.
Rebuke the sin.
Walikuwa wanakemea dhambi.
Rebuke the harvest.
Walikemea mavuno.
Rebuke things.
Walikemea vitu vya dunia hii.
Praise God, hallelujah. But after offering and the number of people in the church
Lakini baada ya sadaka na idadi ya watu kanisani zilipochukua nafasi,
taking place, life began to change.
maisha yakaanza kubadilika.
They start dying.
Wakaanza kufa
And their preaching has changed.
na mafundisho yakabadilika.
Usipotoa utabarikiwa. Mimi nakwambia, mimi ni mjumbe wa Bwana. Usipotoa utabarikiwa. Change the teaching.
Wakabadilisha mafundisho.
They are not teaching anymore the teaching of the heavenly.
Hawafundishi tena mafundisho ya mbinguni.
They are not teaching anymore.
Hawafundishi tena
Because they know if you remind people about offering,
kwa sababu wanajua kama utawakumbusha watu kwa habari ya sadaka, ni rahisi sana kuendelea kufanya kazi.
it's making us to be active. Die in the desert because of tithes.
Wanakufa jangwani kwa sababu ya mafungu ya kumi.
That's why God spoke to me.
Ndio maana Mungu akaongea nami akasema,
He said, if you want to survive in my calling,
ukitaka kuishi kwenye wito wangu,
stay far with those money.
kaa mbali na hivyo vitu vyote, fedha.
I ask God, what can make me to stay far?
Na nikamuuliza Mungu, ni nini kinachoweza kunifanya nikae mbali na namna gani naweza kula?
And how I can eat? He said one thing.
Akasema kitu kimoja,
It's only way it can make you survive.
ni hiki pekee kinaweza kufanya uendelee kuishi.
Take all the tithes
Chukua mafungu ya kumi yote na fedha zote wape maskini, kwa utakuwa huna chochote kwenye mfuko wako.
and all the money, give poor. So you remain empty pocket. If you remain empty pocket, there's no way you can have pride.
Ukibakia hakuna kitu, hakuna namna za kuwa na kiburi.
There's no way you can have pride, my son.
Hakuna namna za kuwa na kiburi mwanangu.
Praise God. Always be humble.
Wakati wote utakuwa mnyenyekevu kwa sababu huna fedha.
Because you don't have money. Because if you don't have money, how can you have pride?
Kwa sababu kama huna fedha unawezaje kuwa na kiburi?
So I've seen the joy of my calling.
Kwa nikaanza kuiona furaha ya wito wangu.
Joy of my calling.
Furaha ya wito wangu.
Because when they take it, I remain empty.
Kwa sababu wanapochukua nabakia sina kitu.
If I remain empty,
Kama nitakuwa sina kitu, na kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu.
I become humble before God. Because there's no way a man of God I can have a pride
Hakuna namna mtumishi wa Mungu anaweza kuwa na kiburi kama sina fedha.
if I don't have money. Where pride is coming from?
Kiburi kinatoka wapi?
Money makes man to have pride.
Kwenye fedha. Fedha zinamfanya mtu awe na kiburi.
That's why if you have 20 million or 30 million,
Kama nitakuwa na milioni 20 au milioni 30, kama ninayo,
if I have, praise the Lord, I get confusion.
nachanganyikiwa.
I get confusion.
Nachanganyikiwa.
Praise God. I don't see it.
Sitaki kuiona.
Why?
Kwa nini?
Money can tell me to travel to go to Dubai.
Fedha inaweza kukuambia usafiri kwenda Dubai
Out of God's instruction.
nje ya maelekezo ya Mungu.
God is telling you now, Prophet Sanga, my son, you need to fast 7 days dry.
Mungu anasema sasa, mwanangu Nabii Sanga, unatakiwa kufunga siku 7.
Money is telling you,
Fedha inakwambia
travel now, have a good time there, Dubai or in Cape Town there.
safiri sasa, uwe na muda mzuri kule Dubai.
That's money.
Hiyo ndio fedha.
And the voice of money is louder
Na sauti ya fedha iko juu zaidi ya sauti ya Roho Mtakatifu.
more than the voice of the Holy Spirit. No matter what you have,
Haijalishi ni nini ulicho nacho,
remain in Christ stronger.
Bakia ndani ya Kristo imara.
Remain in Christ stronger.
Bakia imara ndani ya Kristo.
As I told you, a miracle
Kama nilivyokuambia, muujiza
is a rain
ni mvua kwa watu wa Mungu.
for the people of God. But God, when He performed the miracle to us,
Lakini Mungu anapofanya miujiza kwetu,
this miracle shifts us
hii miujiza inatuhamisha kutoka kwenye mahusiano na Kristo.
from relationship of Christ. Shifts us completely.
Inatuhamisha moja kwa moja.
This miracle keeps us busy.
Inatufanya tuwe busy.
Miracle keeps us busy.
Miujiza inatufanya kuwa busy.
It's not bad to have a miracle.
Sio mbaya kuwa na muujiza.
I'm not fighting you should not have miracle.
Mimi sipambani kwamba usiwe na muujiza, lakini najaribu kulinda moyo wako.
But I'm guiding your heart. Don't remain in the things of the world.
Usibakie kwenye vitu vya dunia hii.
Remain in relationship with Christ.
Bakia ndani ya mahusiano na Yesu Kristo.
It's only this can make it look better.
Hicho ndio kinachoweza kufanya kuwa mzuri.
Only this can make it look better.
Hicho ndio kinaweza kufanya uonekane vizuri.
The world now
Ulimwengu sasa
is in danger.
uko kwenye hatari.
Christian relationship is in danger.
Mahusiano ya Kikristo yako kwenye hatari.
Money, because money is the spirit,
Kwa sababu fedha ni roho, na roho iliyo imara.
and a strong spirit. Money can buy people.
Fedha zinaweza kununua watu.
Money can kill.
Fedha zinaweza kuua.
Money can buy your soul.
Fedha zinaweza kununua nafsi yako.
Money can buy your heart.
Fedha zinaweza kununua moyo wako.
Don't forget
Usisahau
your relationship.
mahusiano yako.
Your relationship with Christ Jesus makes you better
Mahusiano yako na Kristo Yesu yanakufanya uwe mzuri zaidi ya kitu kingine chochote.
more than anything.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.